Mbunge wa Jimbo la Ulanga Salim Alaudin Hasham amewafungia TV kubwa wananchi wa jimbo hilo ambao wanafanya biashara zao ndogo ndogo katika soko la wilaya hiyo, lengo kubwa akisema kwamba ni kuwapa fursa wananchi hao kuona mambo mbalimbali yanayoendelea ndani na nje ya Tanzania pindi wawapo kazini. Aidha, Salim Alaudin amesema pia wakati mwingine anapowatetea ama anapotoa hoja bungeni kuhusiana na kero za wananchi wake, wakati mwingine wamekuwa hawaoni yale ambayo anayasema, hivyo amewawekea hata wakiwa wanafanya kazi zao wanaweza kuona nini mbunge anachokifanya jimboni kwao.
Nilipita mara nyingi, huwa napenda kuwatembelea wananchi wangu kwa ajili ya kujua changamoto zao. So nilivyokuwa nimepita hapa walikuwa wameniomba TV na nikaona mantiki ya kuwaletea TV kwa sababu muda mwingi wanakuwepo hapa. Kwa hiyo hawajui nini kinaendelea katika nchi kwa ujumla, pamoja hata kuona kama mbunge wao nini anafanya. Kwa hiyo nikachukua jukumu nikaja kuwaletea TV ili waweze, kwa hiyo TV itakuwa imekamilika pamoja na kingamuzi ili waweze kuona maendeleo yanayofanyika katika jimbo letu. Na pia vile vile bunge huwa mara nyingi linaonyesha wakati wa kazi, kwa maana ya kwamba kila mtu anakuwa kwenye majukumu yake. Lakini hapa ina maana watakuwa wamepata fursa ya kuona bunge live, kila kitu kinachoendelea bungeni. Kwa hiyo hata kama watu watakuwa kuna mabadiliko ya nchi, sheria zingine zinabadilika, lakini wananchi watakuwa wanapata kujua. Sio lazima apate mpaka asikie kwa watu wengine hawana smartphone wanaweza kupata hizi taarifa, lakini hii itakuwa imewapa fursa ya wao pia kujua nini kinaendelea kwa nchi nzima. Lakini pia kuna chaneli zingine ambazo huwa zinaonyesha mabadiliko ya bei za nafaka na vitu vingine, na hawa ni wafanyabiashara. Kwa hiyo watapata fursa pia ya kujua, kwa mfano kama ufuta umepanda, mtu anaweza kusema kumbe ufuta umepanda na mimi ngoja ninunue ufuta niende nikauze. Lakini akiwa amekaa amekuwa tu yani haelewi nini dunia inaendelea, inaweza kuwa ni changamoto kwa pia. Nimeangalia kwa nyanja zote hizo na ndio maana nimefanya maamuzi kama hayo.
Mimi kwa niaba ya wafanyabiashara wenzangu, kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuweza kulifanya hili jambo. Ni kubwa sana kwetu kwa kweli. Tumefurahi sana kwa sababu mara nyingi hapa mambo mbalimbali yanatokea yanatupita, kwa sababu sisi maisha yetu asilimia tuseme karibuni 80 tunashinda hapa. Toka saa 1 tuko hapa, tunatoka hapa saa 1:30. Kwa hiyo tukirudi nyumbani vitu vingi vinatupita kwa kweli.
Alichotenda mbunge leo kwetu sisi wana soko, kwanza tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie na mfungulie milango yake yote ya heri. Kwa sababu hapa sokoni tulikuwa na changamoto sana ya kuangalia TV. Kwa kweli tuliomba, tukasema Mheshimiwa mbunge, tunatamani mbunge wetu ukiwa bungeni au sisi wenyewe taarifa za habari kila kitu tuwe tunaangalia hapa maendeleo yote yanayofanyika katika nchi hii. Na tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu lile ombi letu amelipokea kwa mikono mizuri na ametuletea. Kwa kweli Mheshimiwa mbunge ninamshukuru, cha kumpa sina, ila tunamwombea dua Mwenyezi Mungu azidi kumfungulia milango ya heri na awe na upendo zaidi.